Amesema na mimi, kitakachoharibika ni merikebu. Maana yake ni kwamba dunia ndio itaharibika, lakini sisi wana wa Mungu hatutaharibika. Mungu atasimama pamoja na sisi na ushindi lazima utokee, kwa sababu Biblia inasema Mungu anatuwazia mema. Akiwa na wenzake ndani ya merikebu, wao hawakusikia hiyo sauti ya huyo malaika, lakini yeye alisikia na akawatia moyo. Alikuwa na wenzake, lakini yeye alikuwa na Mungu. Ndiyo maana alikuwa na matumaini. Yaani wakati hizo changamoto zimewazunguka, bado yeye aliyabeba matumaini. Aliwaambia, yule Mungu naye mtumikia, ambaye mimi nasimama mbele yake, ananitia moyo kwamba hiki kitu, hii changamoto, hii dhoruba haitatuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika dhoruba kunatokea hali ya kuvunjika moyo. Katika dhoruba, katika majaribu, kuna hali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa. Nataka nikutie moyo mwana wa Mungu, usiwe mtu wa kukata tamaa wala kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa mpendwa? Usiwe mtu wa kuvunjika moyo wala kukata tamaa kwenye hali yoyote. Haijalishi ni nini ambacho unakiona, haijalishi ni sauti gani ambazo unazisikia, uwe na ujasiri, uwe na moyo mkuu. Wakati wa dhoruba inapokuja, tunapaswa kuwa imara, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Yaani Roho Mtakatifu tuliyepewa ni roho wa nini? Wa ujasiri. Na anataka sisi wana wa Mungu tuwe na ujasiri. Watu wengi wamekosa ujasiri, wamerudi nyuma kwenye maisha. Hebu tusome maandiko machache hapa kwenye Mathayo sura ya 8. Mathayo mlango wa 8 mstari wa 23. Mathayo 8:23 anasema hivi: akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukatokea msukosuko mkubwa baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akaukemea upepo wa bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata upepo na bahari vinamtii? Wakati wa watu hawa wameondoka kuanza safari wakiwa pamoja na Yesu, Biblia inasema wakapanda chombo wakiwa pamoja na Bwana. Walipoingia kwenye chombo, Biblia inasema Bwana akalala. Alafu chombo kikaanza kupigwa na mawimbi, kikaanza kupigwa na mawimbi, maji yakaanza kujaa kwenye chombo. Wakaanza kusumbuka, wanamwaga maji kama kawaida, maana walikuwa wavuvi, wanajua kukitokea mawimbi wanamwaga maji, lakini kila wanapomwaga maji ndio yanazidi. Alafu Yesu amelala hapo pembeni. Alafu wakamwamsha, Bwana, tunaangamia, tuokoe. Yesu akanyanyuka akaambia upepo na kuambia nyamaza, bahari tulia. Bahari ikatulia. Bahari ilipotulia, maandiko yanasema